Na msadakta mtazamaji, karibu tena. Naona jumbe zimekuwa nyingi. Kuna mmoja hapa anasema tafadhali, ikiwezekana kipindi cha wageni leo kirudiwe kama watu wote wako kwa nyumba. Anasema kwamba sasa twende kwa majumba yenyu tuone jinsi hali ilivyobadilika, lakini na imani kwamba sio hawa tu mtazamaji, wengi kutoka hapa maisha yao yamebadilika kupitia mkono wako mtazamaji unayetutazama kwa hivi sasa, na ni jambo la kushukuriwa. Wanasema kwamba wanashukuru sana na kushukuru wewe mtazamaji, wanamshukuru Mungu pia vile vile wanashukuru runinga ya Citizen. Kwa mama, labda kwa haraka haraka tu utuambie, ungependa kuambia nini wale kina mama ambao wanapitia masaibu ambao uliweza kuyapitia wewe? Ungependa kuambia nini? Wapatie motisha, wasi lose hope.
Ningependa kuambia
Maanake ukiangalia story yako ni kwamba mtoto yule wako, mtoto wako wa kwanza, yule mtoto wako mmoja, wakati huo ungekuwa umekata tamaa kabisa, lakini wewe kwenda kule Mwangweni, unaenda kule kwa mito, unaenda kumtoa amelewa, hauchoki, haukuchoka, haukuchoka. I think ndio baadhi ya watazamaji waliweza kuguswa wakisema kwamba wewe labda una nia safi, una nia njema, na wewe kutunza hao wajukuu sasa mpaka wanaokuita mama, inamaanisha kuna kitu ndani yako. Ungependa kuambia kina mama kuna wale kina mama ambao wanasema ah, huyu ameamua maisha yake yawe hivi, basi acha endelee yawe hivi. Kuna wale huwa wana give up haraka.
Ningependa kuambia wasi give up. Hata ukiwa na mtoto wa aina gani, wewe mshikilie, tujue ndio mama yake. Juu ukimtupa unamtupa nje kwa public. Wewe shikilia mtoto wako, wewe tu ndio sasa shikilia mtoto wako. Usimtupe nje, hata akifanya nini wewe mshikilie tu. Atakuja kujielewa. Na akijielewa atakuwa mtoto mzuri. Lakini sasa ukimtupa na huko, hata unasikia amekufia na huko. Lakini ukimshikilia akikuja unamkaribisha. Akikuja juu hizo madawa zinawaharibu. Naona huyu mtoto akili yake si timamu.
Kumkumbusha mtazamaji, mtoto wako alikuwa anakupatia matatizo ya aina gani? Ndio mtu akisema ah, huyu mama hajui mtoto wangu matatizo yake ni mabaya zaidi, lakini hajui matatizo ya mtoto wako alikuwa na
Kutaka kuniua. Alikuwa anataka kuniua. Huyu alikuwa ananichapa. Si kunichapa hata hii mkono nimesaa shono usi sita. Alinidunga na kisu. Alikuja akachua akiwa mrefu. Pa, hii mkono ilikuwa naenda hivi. Na mimi napigia watoto. Na kunidunga na kutoroka. Na mimi navumilia tu. Naona huyu ni mtoto mdogo, nikimtupa ataenda kukufia na huko juu ako 20, sasa hii anaendelea, anaelekea 25 years. Sasa mtoto kama huyo ukimtupa ataenda wapi? Mimi nikasema tu nimshikilie. Mtoto hata akiwa mbaya na ni wako, unamtupa aende wapi? Mshikilie tu. Siku moja Mungu atamgeuza. Si ndio? Sasa watu walikuwa wananiambia mimi siwezi kaa na huyu mtoto, ningesema mtupanisa naenda na huko na watoto wake. Huyu si mtu wa kulelea mtoto, mtu hana heshima ni wa nini? Mimi nikasema hapana, sitamtupa. Watu wananiambia wewe ni mama ni mjinga sana. Mtu anasaa watoto huku kila saa. Anasaa, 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 anasaa. Na wewe ni kung'ang'ana tu.
Watoto wangapi?
Watoto watano. Ni kung'ang'ana tu. Mimi nasemanga nitamshikilia tu. Akikuja akiwa mrefu namshikilia. Ananichapa namshikilia. Ananichapa. Uzuri wake akiwa amekunywa pombe analalanga. Akikunywa dawa hizo za kulevya alalangi. Na mimi najuanga. Juu akikunywa dawa, akikunywa pombe analalanga. Akinywa dawa alalangi. Ndio huyo. Anakuanga ameficha hata mabangi. Kwanza akikuja akiwa mlevi, aenda na huko nyuma kwa choo. Wewe kaa sojo. Juu anaenda anafuta bangi. Wacha sasa akuje. Hataki kuniona. Sasa nilikuwa na mtaimu akienda na huko kwa choo, najua sasa ameenda kufuta bangi, atanikujia. Na mtaimu akienda, ndio huyo mimi na watoto, naambia watoto nyinyi.
Mbio.
Sasa ni kwenda kila mtu. Sasa utu tudogo tukikutiliwa akikuja nikose ni mateke. Mnamfuata ni mama yenu. Sasa nilikuwa naambia watoto sasa leo siku nzuri. Mam, ni kubaya. Nawaambia msinishike. Wacha nibebe haka, lakini nyinyi mtu ajue vile ataenda. Nitawatafuta baadaye. Sasa tulikuwa tunakaa hiyo hali. Ikiwa ni chakula mtu akuwa amekula, nilikuwa naambia mkule mapema. Juu mkikuta hamjakula hamtakula. Hamtakula. Sasa nilikuwa nikipata chakula kitu ya kupiga, wanakula haraka haraka. Akikuja wanajua ni kukaa sojo sasa. Ule ana viatu wanavaa.
Wanavaa.
Juu huku tunakaa kwa ghetto, kasibi ni mafi ni nini.
Ehe. Eh.
Sasa nilikuwa naambia mkiona akiwa hivi, hata wanajuanga.
Vaeni viatu. Eh.
Anajuanga. Sasa mtu akiwa anatafuta, siku nyingine alikuja akauliza, na nyinyi mkiona mnatafutaga viatu za nini? Maumbwa hizi. Wananifanya kama kifanya na hivi, wanajua kumekiumana.
Eh. Ehe.
Sasa ni mtu kutafuta viatu. Tulikuwa tunaweka viatu hapo, viatu.
Ready ready.
Ready ready eh.
Ya kukimbia.
Sasa ni hea, ni hea, hea ni kwenda. Niliwaambia msinifuate juu mimi nimebeba mtoto, mimi nitashikwa haraka.
Ehe. Ehe.
Nyinyi muende kivyenyu. Unajua ghetto hakuna pahali mimi sijui. Mimi nilikuwa na nyinyi muende kivyenyu, akitulia nitawatafuta. Sasa kutulia niko namwambia nitakuletea askari, anaogopa askari sana.
Mhm.
Sasa najifanya tunapiga simu. Simu hata haina credit, haina nini.
Mm. Mm.
Haro.
Mm.
Posti na, ni mimi mama fulani, tumekimbizwa. Oh, mwambie tunakuja. Hakuna kitu nimepiga. Akisikia hivyo na yeye ni mbio.
Ndio. Ehe.
Sasa akienda hata rudi sasa. Sasa ni kutafuta watoto. Sasa mimi ndio watoto. Nikipita, mam, niko hapa. Na nyakua waka nakashika sasa kumwambia sasa ameenda. Haya haya, mam, niko hapa. Kila mtu ako kona yake.
Oh.
Na mjue ni ghetto ya watu wa bangi.
Mm.
Ni wanaume ni wa bangi huko. Hata mtoto anawekelewa mabega na ni tusichana.
Mm.
Sasa nilikuwa nawaambia mkitoroka mtu pale ataenda anyamaze. Msiongee. Juu watu wa bangi watawakuta pale mmejificha.
Mm.
Ona hapo kuna kashimo kajia kanaendanga kwa doma.
Mhm.
Kwa doma ukienda ukisimama huonekani.
Mm.
Sasa ni mimi nilikuwa najua pale wanajifichanga. Sasa nikwenda. Na nasikia wananiita wote. Sasa nikisha wapata wote, sasa tunarudi kwa nyumba.
Mm.
Na unajua hiyo nyumba haina gate.
Mnawasanya wote mnaingia kwa room. Mm.
Haina gate. Sasa nilikuwa namwambia sasa askari amesema tarara wapi? Hapa kwa hii gate. Ukikuja sasa hata rudi sana sasa. Huyu kijana kuna kakijana hapo.
Mm.
Hako kakijana kaliniambia, mam, wakati nitakuwa mkubwa nitanunua lori kubwa.
Mhm. Mm.
Huyu unasemanga ni mama yangu huyu.
Mm.
Nitaenda na lori kubwa nikifika pahali yako, ni mgonge akufe. Na ni mtoto wake.
Oh.
Hata wasai anamwambianga hivyo. Unasubuanga mama, mjui. Kwani unasubuanga mamu hivi? Huyu hawajui.
Na wajui kwamba yeye ndo mama yao.
Na huyu msichana mkubwa saa ingine anamwambia mimi nitatoroka nichukue manguo zangu. Juu huyu mama yenu ataniua juu yenu. Mimi sitakufa juu yenu mimi. Mimi nitachukua manguo niende. Sasa huyu mkubwa ananiambianga mimi nikikuta huko ameenda nitatafuta mtu aniadapt.
Oh.
Juu siwezi kaa na huyu mimi. Hata saa hii tunaongea na nyinyi. Hawakangi nyumba moja huyu msichana wake. Watoto hamtakangi. Watu mtakangi. Nikiona ananiambia uende na urudi haraka. Sitaki kuwa na huyu hata dakika moja.
Mm.
Juu anawachapanga vitoto sana.
So utafanya nini Shosh kuhakikisha kwamba wamemkubali mama yao? Maanake umesema mama amebadilika.
Sasa nimemwambia kile atakuwa ajifanye mzuri kwa watoto wake.
Mm.
Ajifanye tu azuri.
Ajifanye ama awe mzuri.
Sasa ni kujifanya juu hata akifanya juu wanasemanga wewe badilisha. Nawaambia siku hizi hakunywi pombe.
Mm. Oh, bado ile uoga iko
Bado wanaogopa, unaona wanaogopa. Wanaogopa, wanaogopa, wanaogopa. Namwambianga sasa siku hizi amebadilika kunywi. Wanasema na ni kweli mama, hata siku hizi tunaona hakuangi kama mbeleni.
kitambo eh.
Sasa siku hizi anawafulia manguo, anawaambia si mnaona amewafulia manguo. Sasa wanabebera hivyo, wanabebeleza.
Mm.
Nikamwambia sasa wewe ni wewe utajua vile utafanya watoto wako wakupende. Juu mimi ndio wanaitanga mama, juu ajue wewe ni mama ya.
Mm. Mm.
Unamwambia uache kukunywa pombe kwanza ndio waone umebadilika. Ndio namwambia sana, namwambia jaribu sana.
Mhm.
Juu hawa watoto ni mimi, wewe sasa si mimi. Na unajua akikuchukia saa hii hata wakikua kubwa, sijui utafanya aje.
Mm. What? Mm.
Na mimi sitaishi.
Mm.
Kwanza wanasemanga nikikufa nao watajiua.
Oh.
Juu hawezi kaa na uju wa kuwachapa. Na hawapendi, hapendi watoto. Wanachapa ngoma mateke. Hapendi watoto hata kidogo. Sijui nitafanya nini.
Mm.
Sasa namwambia sasa umeacha pombe, sasa kuwa rafiki na watoto wako.
Mm.
Juu mimi unaona hii miaka yangu sitaishi.
Mhm.
Ni sana.
Utaishi mama.
Sasa hii miaka na hii mastress, hata ni sasa ni afadhali mastress imeniishia.
Mm.
Zamani nilikuwa naona kama nitakufa.
Mm.
Nilikuwa naona kama sitafikisha hapa. Juu ya mashida.
Mm.
Mashida.
Lakini saa hii uko sawa.
Niko sawa. Juu sina, sijui sasa sisumbuki sana.
Mm.
Sisumbuki sana saa hii.
Mm. Na ushaikaa na mtoto wako ukamweleza yale masaibu ambayo aliweza kufanya wewe, labda alikukata hapa, alikufanya hivi, ukamwonyesha hii ndio athari ya pombe.
Anaonanga. Anaonanga vile ananifanya, anaonanga.
Mm. Na anakwambia nini
Anaonanga na bara. Sasa anakufanyia mabaya tena anarudi anakuambia sorry. Anakuambia sorry na angekuua. Kuna wakati nikimbiza na panga kijiji mzima. Twende post tukafungiwa na wewe. Panga amenishika hapa.
mtoto wako mwenyewe?
Ananishika hapa usiku na nikisuruliswa jua kali mzima. Na hakuna mtu anaweza mkaribia. Juu anapigananga na mawe. Ukimkaribia utagongwa na mawe. Sasa nisunguso mpaka achoke na mimi aniachilie.
Mm.
Aniachilie. Huyu mtoto amenitesa, amenitesa sana. Amenitesa lakini bado tunampenda.
Lakini sasa hii mambo yamebadilika.
Saa hii ako sawa.
Eh, anakupikia.
Saa hii ako sawa. Hata saa hii akitaka akiniambia tununulie nini nanunua.
Mhm.
Kumbe nimegundua kitu kingine, hata shida inatumanga mtoto akudharau.
Eh.
Ndio nimegundua hiyo kitu, mtoto ukiwa na shida, aki mtoto akupendi.
Mm.
Ndio ananikuitisha hii hauna. Sasa ananiambia mam, ninunulie mafuta nijipake.
Mm.
Mam, sasa ninunulie nini? Ninunulie tu mafuta, kanywele utengeneza mam.
Mm.
Lakini mbeleni mpaka niende nikajitafutie na mpaka niende nikunywe pombe ndio niombe wanaume nini? Pesa.
Mm.
Hiyo kwanza ndio ilituma nitoke kwa hii nyumba. Lakini kwa sababu kinunulia mafuta ya kujipaka nini? Nitatulia na unishibishe hapa. Juu hawa watu wa bangi wanakulaga sana.
Mm, njaa.
Hawa watu wanakulaga, wanakunywa bangi. Ah, anaweza kukumalizia chakula yote hata abakishi watoto. Chakula unapiga na kula zote na shida. Muuliza na mwanamke ni nini wakulanga hivi wewe unamalizia watoto?
Eh.
Ashibangi. Dakika kwa sufuria, dakika kwa sufuria. Namuuliza hata mwanaume ni mwanaume gani anasaka na wewe na kukula unakulanga hivi wewe?
Eh.
Kukula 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 upumziki.
Eh.
Wachana hii mabangi zako. Kukula watu wa bangi hawashibangi. Huwezi mshibisha mtu wa bangi, haki asibangi. Sijui tumbo inakuanga na nini.
Mm. Mm. Ongeza kidogo hivi. Ehe.
Hata aoni kama aoni kuna watoto kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Anakulanga sana sana, hata tulikuwa tunamgombeza juu ya chakula.
Mm.
Ukipiga chakula ukitoka hivi hutakuta kitu kwa sahani. Na ajui kuna watoto, hiyo hapana. Ananiambianga, unaniambianga nibakishe watoto. Tangu nimsikize, tangu nilikuwa Lang'ata, hata kuna mmoja amesha kuja kuniona Lang'ata. Kila mtu akona tumbo yake.
Mm.
Ananiambianga mimi namgombea sana busu ya chakula. Namwambia sikukumaanisha. Nyumba iko na watoto imalizangu chakula kwa sufuria. Yeye ajui hivyo.
Mhm. Mm.
Ajui. Namwambia kwanza samani. Sasa siku hizi simuulizi kitu.
Mm.
Hata ukipika chakula, anapika chakula mingi anaweka hapo.
Mhm.
Juu dakika anakimbia nakula dakika kama kuku. Dakika ndio huyo, dakika ndio huyo. Lakini sasa naona juu ameacha hizi mavitu, naona sasa anashiba.
Mhm. Mm.
Anashiba siku hizi anashiba, ana hiyo tukutuku.
Na siku kama leo anakutizama kwenye runinga Citizen, umemwambia kwamba awashe TV akusikize.
Ameniambia atatoka kwa nini? Kwa Citizen.
Kwa hivyo anakuwatch. Kwa hivyo ile kamera muangalie, muongeleshe siku hii ya leo, mfungulie roho, umwambie kile kitu ambacho ungependa yeye afanye na kwamba bado unampenda, maanake bado unampenda.
Ameniambia mama. Naona mpenda.
Uzungumze naye, anakutazama.
Wewe msichana wangu nakwambia ubadilike. Na mimi bado nakupenda.
Mhm.
Yale yote umenifanya, nimekusamehe. Juu wewe ni wangu. Na hakuna pahali pengine utaenda. Mimi ndio mamako, hata uende wapi, hata ufanye nini. Ubadilike, tukae, tuzungumzange kitu kani, kitu moja. Nikusaidie kulea watoto. Jua watoto ni wako. Mimi nikukusaidia tunakusaidia. Mimi sina nguvu. Nikukusaidia tunakusaidianga. Juu nisipokusaidia watoto watapelekwa children home. Kwa hivyo tukae pamoja tusikizane. Wewe ukae na watoto wako uwafuliange, mimi nitatafuta. Mungu atakuwa tu, Mungu atajua kule atakuwa akitutolea chakula. Wewe tukaa kwa nyumba na watoto wako mpaka Mungu wakati atakupatia kitu la kufanya. Juu hata sasa ananiambia akipata kazi atafanya. Na ananiambia sasa nikipata kazi mama, nitafanya nikusaidie.
Mm. Mhm.
Sasa hata ananifulia nguo na hajawahi. Alikuwa akivua zake zangu. Chui.
Anatupa.
Siwezi kukufulia wewe mimi. Nakuchukia sana wewe. Angenifulia, sasa hata napiga, tasiamini.
Lakini saa hii
Mama, ndio kwanza natangulia kuniwekea chakula mimi.
mm.
Mama, unaona kumeingia kaheshima juu niko nanunua chakula.
Mm.
Anapakua, ananianza mimi. Mama, kula. Anaondoa sahani, anaenda anaosha. Sijawahi ona kitu kama hiyo mimi. Sijawahi ona huyo mtoto akiniletea chakula mimi nikule. Kuniletea alikuwa akinigonga na chakula.
Mm.
Umekaa chini hapa mimi nikupigie wewe. Pa! Alikuwa ananichapa na chakula, ati aniletea chakula. Hata siku nikitaka juu nitagongwa na hizo chakula.
Mm.
Hata sasa akileta nasikia kaoka kidogo.
Lakini uoga utaisha. Na imani kwamba pia maombi ya Wakenya pia yaliweza kubadilisha.
Wamenisaidia sana. Imagine kutoka nitoka Citizen alirudi.
Wamekuombea kuna
Hata sijui alitokana na wapi mimi. Alirudi. Sasa ametulia kwa nyumba, ako kwa nyumba hata sasa ako kwa nyumba.
Mhm.
Ako kwa nyumba sasa. Sasa nafikiri sasa amekula, sasa ni kuwatch tu.
Kuwatch tu.
Sasa ni starehe. Na kuna kiti, kuna kiti Lulu hasa. Hatukuwa na kiti, tulikuwa tunakaa chini.
Eh.
Sasa ukimkuta ni tumiguu tu.
Ehe.
Kwanza nararanga raka kanini hapa.
Ehe.
Ni kuwatch tu Citizen.
Eh.
Hakuna Citizen nyingine. Anasema ni Citizen ulienda watu wananchi watakotufanya hivi.
Eh.
Sasa tushikilie hiyo station.
Ehe.
Hakuna kitu kingine station, wanajua hao watu wote wa station na wanajua wote.
Ehe.
Nasema sasa umeenda huko.
Mhm.
Mungu akubariki uende huko. Salimiana huko.
Kabisa, inshallah.
Salimia watu wote wa Citizen.
Haya, kabla mzee wa data ingie waini, ungependa kumwambia nini mama? Maana naambia sasa wewe umetimia kuwa kansla. Wengi wanasema ungependa kumwambia nini mama?
Nashukuru sana kwa hii nafasi Lulu umenipea niongeleshe mama.
Mm.
Ningetaka kumwambia hivi mama, akiweka grudge ama akuwe na hiyo uchungu ako nayo moyoni, yule msichana hatafanikiwa kwa maisha yake.
Mm. Mm.
Baraka za yule msichana ziko mdomoni mwako. Juu maandiko inasema na mzazi ni Mungu wa pili. Mzazi akikasirika mwanawe hawezi akaona fanaka na hawezi fanikiwa. Na najua Mungu anabadilishanga wale watu wabaya wanakuwa wazuri. Yule msichana atakuja kubadilika, hata wewe mwenyewe utaamini.
Mm.
Abadilike, akuwe a responsible mother na apende watoto na amani ikae kwa wingi. Na pia nitakuweka kwa maombi yangu. Nikiomba na kuombea msichana abadilike na aachane na hiyo mihadarati. Juu imsaidii kabisa.
Saidi.
Yes.
Mm. Haya, nadhani wamesikia. Mtazamaji, kwa hivi sasa ningependa tuende mapumzikoni kiasi. Ndio mgeni wetu wa pili, jamaa wa data ambao tumesema leo tunacheza mchezo. Anasema kwamba anajua tarehe yako, anajua nini nini. Nimeambiwa mambo mengi, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu atakuwa hapa. Nafahamika kama Edward Wahome. Na huu mchezo nataka tucheze wote, si ndio? Leo si siku ya kulia, leo ni siku ya kucheza mchezo. Na pia wewe mtazamaji, ningependa pia ucheze nasi.